Niambie. Mpira ulikuwa mkali, mpira umecheza mkali, sie tumefanya makosa basi tumeadhibiwa, lakini kiukweli mpira ulikuwa mkali. Umeona matatizo, ufundi umetufanya sisi tuondolewe kwenye kinyang'anyiro hiki.
Okay. Unakionaje? Ni kama msimu umeisha. Msemaji anasema ni kama mmemaliza msimu. Unahisi timu yenu ya Simba msimu huu ilikuwa na mapungufu kiasi gani ambayo imepelekea mmekosa kombe la ligi pamoja na hii FA?
Kuna baadhi ya wachezaji kiukweli kabisa wanaweza kuwa labda wamechoka. Ina maana ukiangalia timu zingine, yani unamwangalia mchezaji kama Sheza Kichuya, unamuona kwenye timu yake anakuwa na spidi, nguvu, anajitolea. Kuna baadhi ya wachezaji wanaona kama washamaliza kwenye Simba kuipa mataji misimu minne. Ina maana sio hiyo. Kwa hiyo ina maana unaweza kuiandaa timu baada ya miaka minne ukapunguza likapita paranja kubwa kabisa. Sasa kama unavyoona sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji kila siku wanaumia na nini. Kwa hiyo kilichotokea ni hicho. Lakini pia ufundi wa kocha leo umetufelisha. Kwa sababu gani umetufelisha? Tulivyocheza nao nyuma, tunaona kabisa alivyopanga, alirudia yale yale kina Tadeo na nini kwa ajili ya kuzuia, akamwacha playmaker Lali Bwalia nje. Lakini kipindi cha pili tulivyokuja, ambayo cha kwanza tuliona Yanga kidogo alimiliki mpira mechi iloisha. Kipindi cha pili tuliokuja alikuwa yeye anazuia muda wote, tulikuwa golini kwao. Lakini na leo hivyo hivyo umeona kaanzisha Tadeo na nini ndani pale kukawa hamna kitu, hamna playmaker wa kuweza kusambaza mpira. Lakini alivyoingia Lali umeona anavogawa mikate. Kila eneo tunakwenda na nini, ndugu zetu wakawa wanazuia nyuma na wengine wamekaa wanashika mashavuni kwamba linaweza goli likarudi muda wote.
Ulikuwa na pengine kama ungepewa nafasi ya kushauri Simba msimu ujao, kwa sababu msimu ndio umeisha, Simba inahitaji kusajili wachezaji wangapi ambao angalau mtaendelea kunenepa kama mlivyokuwa mmezoea kwenye misimu minne iliyopita?
Sie tunaendelea kunenepa kwa sababu hadi kufikia hapa, kwa sababu sie tunaangalia sana kimataifa. Hadi kufikia hapa sie tushajilimbikizia pointi zetu za kwenda kushiriki kimataifa, kwa sababu hata nafasi tulokuwepo sidhani kama kuna mtu anaweza akatushusha. Kwa hiyo tuna kibali kabisa sasa sie tutashiriki kimataifa. Kwa hiyo tunachojiandaa sasa hivi kuwa vizuri kuliko tulivyokuwa misimu ile minne mfululizo, kwa sababu huu ndio umekwenda, ndio tushaharibu. Kwa hiyo tunakwenda msimu ujao lazima tuwe na wachezaji wazuri. Kuna wachezaji unaona kabisa, hata kama sio mimi, viongozi wanajua, unaona kabisa yule apewe mkono wa kwaheri, yule kwaheri, yule kwaheri, yule kwaheri. Tuingize nani pale pale pale. Na kama kawaida unavyojua viongozi wa Simba wanajua wachezaji. Sio kama wenzetu unaweza ukachukua hii magalasa kabahatisha kachukua watano, wawili wazuri lakini watatu wote madunduka, ndo anavyokuwa hao. Lakini sisi tunajua hiyo, tunajiandaa kimataifa, tusifike sasa robo finali, ikiwezekana tukachukue kombe kabisa.
Shukrani sana. Bwana sogea basi, wazee wa Simba.
Haya, asante.
Sogea.
Unasema?
Mambo vipi msemaji?
Nimesema Yanga amedominate kipindi cha kwanza kwa sababu umeona tulikuwa hatuna playmaker wa kuweza kuchezesha timu. Lakini alivyoingia Lali Bwalia umeona tumewakamata, tulikuwa tunawatafuta wao. Sema ndio kama unavyojua amezuia, mipango yao ya kuzuia imekwenda, hatukuweza kupata goli.
Timu bora imeshinda leo.
Nafasi tulizozitengeneza zote tumekosa.
Mtu wa mpira. Simba wameshinda. Ukiangalia Simba katika nafasi ya midfield mpaka striker hamna kufanya. Simba
Goli ni goli tu, mtu yoyote anaweza akafunga. Yaani goli utakayofunga umlaumu nani? Ukifunga umefunga. Otherwise labda beki atake kumpindua mtu, kapoteza mpira akafungwa, huyo utamlaumu beki. Au goalkeeper kachukua mpira anataka kupiga chenga, kapokonywa kafungwa. Lakini ukifungwa goli ambayo limekuwa mtu kapiga, lazima ni goli la kawaida. Fanya wa kwanza kutomweka playmaker wa kuweza kuichezesha ile timu ndio imetugharimu, ambayo hata mechi iloisha tulivyocheza na hawa rangi ya Kisamvu pia ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo na leo karudia tena hivyo hivyo, rangi ya Kisamvu wamejitahidi kufanya mashambulizi kwa haraka haraka, walivyotuwahi sisi tulivyobadilika, wao wakawa wanazuia. Wewe kwani ulikuwa uoni wamejaa nyuma? Kila tunapokwenda mara wanajidondosha mara nini, wanaomba mpira uishe. Asanteni sana.
Shabiki wa Simba, nimetokea Kahama. Nimefika hapa, tumeangalia mchezo wote tukiwepo pale uwanjani. Napenda kuwapongeza watani, timu bora imeshinda kwa leo. Yanga walidominate mpira kuanzia katikati, walicheza mpira vizuri. Tukiangalia kwa upande wa pili, Simba hatukuwa vizuri katikati. Ukiangalia viungo ambao walianzishwa ni Tadeo Lwanga pamoja na Kanuti. Tadeo Lwanga ukiangalia performance yake ilikuwa ndogo sana, tokea ametokea kwenye majeruhi mpaka alipofikia sasa hivi bado hajaonyesha ule uwezo wake ambao alikuwa nao kipindi kile, kwa bado hayuko majeruhi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa timu yangu ya Simba inatakiwa kuangalia zaidi kwenye kipindi hiki dirisha inapoelekea mwisho, Kuna wachezaji ambao wanatakiwa waondoke, waingie wachezaji wapya ambao watakuja kuingia moja kwa moja. Ukiangalia kipindi kile wachezaji wawili tu ambao walitoka, Chama na Miquissone. Lakini baada ya kutoka wale wachezaji, timu baada hapo wakasajili wachezaji kama 8 ambao wamekuja, hamna ambaye ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Na mchezaji anaposajili kwa timu kubwa kama Simba, wanatakiwa kuleta mchezaji ambaye ataweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja. Ukiangalia msimu wote tokea wale wameingia wachezaji, performance leo itashuka, leo anakupa kitu kizuri, kesho hakupi. Kwa hiyo ni changamoto sana kwa timu kama ya Simba. Imecheza misimu minne vizuri, usajili walifeli kidogo viongozi. Kwa ushauri wangu sasa ni wakati sahihi wa kwenda kufanya vitu vizuri zaidi ambavyo wataleta wachezaji wa kwenda kwenye ushindani. Timu yetu imekuwa chini sana, nafasi nazipata tunapoteza, striker haonyeshi yale makali ya kutafuta ushindi. Unaona, tunahitaji tu kupata wachezaji wazuri sana kwa msimu ujao. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.